Kuwa na muda wa kupumzika. Nilikuwa namwangalia, ngoja nione kama nitakuwa nimeipata vizuri ile. Nilikuwa namwangalia Dr. Mark Hyman, ni kati ya, nakutajia majina kwa wewe mnafuatilia kwenye mitandao ili wafuatilie watu. Hao watu naokutajia kama unafuatilia kwenye YouTube, wafuatilie sana. Na ukiona nimemkubali mtu nimekutajia hadharani, nimemchunguza kweli kweli. Maana sio kila daktari nakubali idea zake. Dr. Mark Hyman ni kati ya watu ambao ninawaheshimu kwenye tafiti hizi sana, kwa sababu naye ni mhanga wa matatizo, lakini akaja kugundua elimu ya darasani alikuwa amepotoshwa. Sasa juzi nilikuwa naangalia moja ya makala moja ambayo aliirusha. Mimi napenda niisome. Niruhusu niisome kwa Kimombo alafu nitaifafanua. Mmenikubalia? Anasema hivi: in school we all learned how to read and write. Shuleni wengi tulijifunza kusoma na kuandika. But we never learned how to use our minds to help us with the most important survival skills of all. Lakini hatukujifunza namna ya kutumia akili zetu ili kuweza kutumia ujuzi huo kupata ujuzi wa maisha ya kila siku na msaada wa kila siku. Na jana nimeiongelea kwamba darasani ulishinda mtihani, maana wewe uliingia na kibuti, lakini njoo kwenye maisha sasa hamna kitu. Anasema hivi, staying happy and health, kuwa na furaha na mwenye afya. Research has shown over and over again that learning to relax is one of the most important keys to long-term health and vitality. Anasema utafiti umeonyesha ya kwamba kujifunza kutulia ni kati ya vitu muhimu sana katika kujipatia afya iliyo bora. Sasa uniangalie hapa naposema kujifunza kutulia. Watu wengi wana mihemko, wengi. Yaani ukitaka ujue kwamba huwezi kutulia, angalia ukikasirishwa. Ile unapokasirishwa unajibuje? Jua mimi hapa kutulia siwezi. Kutulia maana yake ni kupumzika. Ndugu zangu, Mungu kutupatia sabato hajakosea. Alitupatia sabato ili tupate muda wa kupumzika. Maana bila kupumzika unadhuru afya yako. Ndio sababu ukitaka uizingatie sabato vizuri, inatakiwa sabato inapoingia, achana na misongo. Acha vitu vyote, shughuli zako weka pembeni. Ikiwezekana hata simu fanya nini? Sio swala la kidini, ni afya yako wewe. Ni kwa ajili ya afya yako. Na hizi simu ambazo tunazitumia sana zina msongo wake, ila hujui tu. Kuna jinsi mwili wako unaathirika kwa sababu ya matumizi ya simu. Kuna saa inabidi simu uweke pembeni kabisa. Kupumzika, kutulia. Ukijikuta una msongo, ukijikuta kuna kitu kimekushtua, hata kama ni taarifa mbaya inayokutisha kabisa kabisa, nataka nikufundishe namna ya kuutuliza ubongo wako. Cha kwanza kabisa, vuta oksijeni ya kutosha, inatuliza ubongo. Na Mungu alituumba hivyo kwa asili, tuko hivyo. Ukijikuta kuna jambo zito kabisa, unajikuta wala hujafundishwa psychology, hujui, lakini unajikuta unafanya sio, tunafanya hivyo. Ni swala la kimaumbile. Sasa ukijikuta kuna kitu kimekushtua, hema hata mara tatu, mara nne, mara saba. Lakini njia nyingine, chezesha vidole vyako vyote, lakini zaidi kidole kikubwa cha mguuni cha chini. Niliwaambieni hapa juzi ya kwamba wataalamu wa masuala hayo ya viungo vya mwili kwa ujumla wake wamekuja kugundua kwamba katika nyayo, kila sehemu ya unyayo ina uhusiano fulani na ubongo wetu, amini na mwili wetu kwa ujumla. Sasa katika kidole kikubwa cha chini, wataalamu wamegundua kwamba kidole kikubwa cha chini cha mguu kina uhusiano mkubwa na ubongo, na hata umbo lake ukitazama inafanana fanana sana na kichwa. Habari ya jioni. Kwa hiyo Kuta umechoka au kuna msongo wowote, anasema wataalamu hao wanasema simama, chezesha kile kidole chako kikubwa kule chini. Hata sasa hivi ninavyoongea kuna watu wamevaa viatu lakini wameanza kuchezesha. Inakuletea pumziko. Haleluya. Kuna vyakula usije ukala ukiwa na msongo, na kama ukiwa na msongo huruhusiwi kula, basi jitahidi usile hata kama huna msongo. Moja, achana na vyakula vya sukari, achana na kahawa. Ile kafeini inaongeza msongo, kwa sababu kafeini inapoingia kwenye mwili wa mtu inashtua homoni ya cortisol, ambayo ni ile homoni yetu ya kupambana au kukimbia. Sasa una msongo alafu umeiongeza tena hiyo, na wakati una msongo akili inakupeleka katika vyakula ambavyo havifai, maana inatafuta pumziko. Unatamani vibiskuti biskuti, unatamani pipi, upate kawali. Nimesemaje hapo? Vyote hivyo ni hatari kwako. Kula vyakula sahihi, fanya mazoezi. Sasa kwa huku kwetu kwenye hii milima yetu, sijui niwaambie mfanye mazoezi au mnafanya kwa asili, lakini fanya mazoezi. Alafu penda maeneo yenye vitu vya asili. Kwa mfano ukajikuta una msongo mkubwa sana, nenda tu kwenye kamsitu hivi, tulia. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anatoa misongo yake milimani. Nenda kaangalie vizuri Biblia yako, inakwambia akaenda mlimani ili aombe. Mimi kama kuna sehemu naitumia kutua mizigo yangu mingi ni katika maombi. Haleluya. Ukiwa katika maombi, jiachie, sema na Mungu wako. Na maombi yapo katika maeneo mengi sana, lakini moja ya maombi ambayo ni mazuri sana katika kuondoa msongo ni maombi ya sifa na maombi ya shukrani. Aina mbili za maombi hizi ni muhimu sana. Omba, lakini usisahau maombi ya sifa na maombi ya shukrani. Unapomshukuru Mungu kwa yale aliyokutendea, ubongo unafuta mizigo kichwani mwako. Sasa wewe kila ukienda kuomba unasimulia matatizo yako tu. Baba angalia Mungu. Mungu ona, ona Mungu. Aone nini? Anaona tayari. Siku moja piga magoti. Hata siku hiyo kuna siku natakiwa malaika wapige surprise ya maombi yako. Maana malaika wamekukariri kwamba wewe kila siku ukiomba ni kulalamika. Siku nyingine wapige surprise mpaka wenyewe washangae. Unapiga magoti, hulalamiki chochote, ni kumsifu Mungu tu. Mpaka malaika wanaitana, ni yeye au tumechanganya? Swala la usingizi ni swala muhimu sana. Nadhani ni leo nimeposti kwenye Instagram yangu. Imeonekana watu wanaolala angalau masaa 6 mpaka 8 wanapunguza kwa asilimia kubwa uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo. Hakikisha unapata muda wa kutosha wa kulala, muda wa kutosha wa kupumzika. Hakikisha hilo. Lakini epuka vyakula vya viwandani. Na hii ndio watu wanafikiri kwamba vyakula vya kiwandani kama vile ndio ujanja. Watu wameshashtuka. Kote tunakotembea kuna ile dhana ambayo wanakuwa nayo akilini wakituona tumekuja kwenye maeneo. Naongelea tu kwa mfano kama hapo. Anajua hao watu ni wa huko mjini. Kwa hiyo chakula gani? Sembe. Sembe ni kifo mezani. Habari ya kwako. Soda ndio nimeisema sana. Soda tusibadilishe jina, sio kinywaji. Ni sumu iliyopakwa sukari. Na ukiisemea hivi utaiacha, ila ukiipamba pamba utaendelea kunywa. Na wale watu huwezi kuwashtaki. Kule Uingereza kuna chama fulani kilijaribu kushtaki, wakasema tutashtaki shirika la Coca-Cola sio na nini. Walienda, lakini kuna mahali naona mambo yalikuwa ni magumu, kwa sababu wale jamani wajanja sana. Wanapotangazia soda hawaja kuambia inaongeza vitamini gani. Wanakuambia tutii kiu yako.
Mgogoro si ni kiu yako, songa mbele nayo. Mungu atusaidie sana. Afya. Afya ni muhimu sana. Niongelee la mwisho kwa leo, lakini kesho nitaendelea na mengine. Afya kwa sababu ni kitu muhimu sana. Ndio maana tunaambiwa tuhakikishe tunakula kwa njia iliyo sahihi. Mithali 4 fungu la 21. Hizi kanuni za afya ukizingatia, nini kitatokea katika maisha yako? Utajiri huu ni muhimu sana. Afya. Mithali 4:21. Watoto wako wafundishe kabisa. Endelea wakiwa wadogo, tumia huu muda wakiwa wadogo, uwaambie vile vitu vibaya ili iendelee kukaa kwenye akili yako. Yaani mtoto wako muelekeze kabisa kwamba pombe haifai. Ajue kabisa kabisa kabisa. Nilimpenda daktari mmoja amerusha juzi kwenye Instagram page yake, anawaambia akina mama wajawazito, anawaambia pombe haijalishi kiasi gani, ni mbaya, inaathiri mtoto wako. Yaani usije ukadanganywa ukaambia glasi moja ya wine. Kuna sentence ya Kiingereza wanasemaga hivyo, wanasema one glass of wine is good for your health. Ni uongo mkubwa. Haijalishi kiwango, ni mbaya. Sigara tusiipambe, ni mbaya, haijalishi ikoje, ni mbaya. Bangi ni mbaya kwa namna yoyote ile, bangi ni mbaya, usije ukaipamba pamba. Hata Bob Marley ambaye alikuwa anavuta mwenyewe kwenye nyimbo zake anaelezea kabisa. Kuna mmoja anasema, I feel so high, I even touch the sky upon the falling rain. Yaani amevuta bangi mpaka anajiona anataka kugusa kule juu wakati yuko hapa duniani. Haifai. Madawa kulevya yote, mirungi, baya kabisa. Kila nikikutana na vijana ambao ninawashauri, ambao wanatumia madawa kulevya katika huduma yangu ya ushauri na saha, unamsikiliza anavyohangaika, anakuambia natamani mchungaji, natamani kuambia vijana kabisa wasije wakagusa hiki kitu, ni hatari kabisa. Maana unajaribu kuacha, unafanya nini? Unashindwa. Wanapambana mpaka wanalia machozi kabisa. Acha, usiguse kabisa. Bangi, madawa kulevya, vinywaji visivyofaa, hizi Red Bull. Si unazifahamu hizo Red Bull? Baya kabisa. Na baadhi ya Wakristo wametegwa humo, maana walivyoona kwamba hii haina pombe wakasema hakuna shida. Lakini nenda ukaangalia ina kafeini kiasi gani. Ni kafeini asilimia nyingi sana ambayo ina madhara kwako. Energy drinks zote, vinywaji hivyo kwa majina yao mnavyofahamu vyote, ni hatari kwa afya yako. Ukikifahamu kinafanya nini kwenye mwili wako, hutakigusa. Kwa mfano, energy drinks imejaa sukari nyingi. Acha kafeini tu, imejaa sukari. Mwili wako unapopambana na sukari, ukiona unavyohangaika. Niwaambieni walio wengi waliokaa hapa, kama hutabadilisha mfumo, ni mtahiniwa wa kisukari. Ila ukienda kwa kama tukiambiana hivi, tutaanza kuchukua tahadhari mapema. Ukisikia figo zimefeli, hiyo ni lugha tu inabadilishwa badilishwa. Ukweli uko hivi, figo zimeoza. Maana wadudu wadudu wanapenda sana hiyo sukari, wanakimbilia humo sasa. Na Mungu hataki ufe haraka. Kuna kazi unatakiwa ufanye kabla hujaondoka. Soma ile Mithali sasa. Ukizingatia haya, nini kinatokea kwenye maisha yako? Mithali 4:20.
Neno la Bwana linasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako,
Ndio. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako,
uzisikie kauli zangu.
uzisikie kauli zangu. Umesikiliza vizuri? Uzisikie kauli 21.
zangu. Zisiondoke machoni pako,
Zisiondoke machoni Yaani soma soma mara kwa mara, pitia pitia vitabu, soma.
pako. Uzihifadhi ndani ya moyo wako.
Hifadhi ndani ya moyo wako haya maneno. Umeishia hapo. Si uendelee endelee kidogo mpaka 22. Mbona inakuwa tamu sana hiyo?
Maana ni uhai kwa wale wazipatao.
Maana Umesikia? Ni uhai kwa wale Ina maana ambao hawajazipata kwao inakuwa nini?
wazipatao.
Kifo, maana hawajui. Uhai kwa wale wazipatao. Endelea.
Na afya ya mwili wao wote.
Na afya ya mwili wao Wote.
Wote.
Ishia tu hapo. Hebu niangalie. Usidhani kwamba watoto wangu hawali biskuti au pipi. Kuna saa wanapewa na wanakula na wanaripoti. Na baba, leo nimekula biskuti. Kwa sababu na nyie, hata nyie mliokaa hapa ni mashahidi, wakati wa utoto tulikuwa tunaibaiba vitu. Sukari ya mama unaenda kule umechukua umeweka mdomoni. Na unaulizwa umekula sukari, unagoma. Bila kujua kwamba kuna vipunje hubakia kwenye mdomo. Lakini nikwambie, ninakazana kuwaelimisha. Namwambia kabisa biskuti inaozesha meno. Biskuti ina madhara haya. Sukari ina, akue hivyo akiwa anajua. Na niliwaambia siku moja, mmoja mtoto wetu aliniumbua. Tumetoka safari ndefu kabisa. Nikafika mahali fulani, nimechoka kabisa. Nikasema ngoja ninywe soda kidogo. Kumbe ananitazama tu, amesubiria tu. Hakusema kitu. Huyu anayetufundisha akasubiri mpaka nikaagiza. Ikaja. Ilipokuja ile neno afungua akasema, baba. Nikamtazama, na wewe unakunywa sumu? Niliishia kugusa kile cha kufungulia. Nikaacha haraka sana. Unaweza kusema kwa nini hukujitetea? Ningejitetea, ningetetea kosa. Lazima ajifunze kwamba kuna saa unakosea na ukikosea unarudi haraka sana kwenye mstari. Hizi kanuni ukizijua, anasema zitakuwa uhai, zitakuwa afya katika maisha yako. Haleluya. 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 Mmoja alinichallenge mahala fulani nilikuwa nafundisha, nadhani nilikuwa ni kule Kenya. Akaniambia, Pastor, naona unapiga vita sana wanga na nini, tupunguze matumizi ya wanga. Mbona kwenye Biblia watu wa kale walikuwa wanakula wanga na mambo yako vizuri kabisa. Nikawa hivi wewe unajilinganisha na Elia Mtishbi ambaye wakati wake hakuna daladala, anagonga mikate yake vizuri na akitoka hapo anatembea, jasho linamtoka. Wewe asubuhi unakula kiporo cha wali na chai, unapanda kwenye gari, ukifika ofisini unakaa unatumia kompyuta. Kwa nini visichangamane huko ndani? Hey, Mungu atusaidie sana. Utajiri wa afya ni muhimu sana. Nimalizie kwa leo kwa hili. Utajiri muhimu sana usije ukaukosa. Utajiri wa marafiki sahihi. Nimesema utajiri wa marafiki sahihi. Ni marafiki sahihi. Sio kila mtu ni rafiki sahihi kwako. Anaweza kuwa rafiki sahihi kwa mtu mwingine, lakini sio kwako. Ndugu zangu, yaani mtu kutokuwa rafiki sahihi kwangu haina maana ni mbaya. Huyo mtu anamfaa mwingine. Habari ya kwako. Hata kwenye ndoa anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana mmoja, sio wengi. Marafiki wana kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Nataka niongelee kiroho alafu nije kisaikolojia. Nadhani ni jana, kama sijakosea ni jana. Nadhani jana niligusa kidogo hii kitu. Au juzi. Unajua, unapoungana na mtu, mnapopendana na mtu, unaweza ukaona kama mnapendana katika hali ya kawaida, lakini kuna muunganiko wa kiroho usioonekana kwa macho kabisa. Usije ukajidanganya hata siku moja. Nenda kaangalia, Biblia imeweka vizuri mambo haya. Biblia haijaficha. Wakati Paulo anawakemea wa Korinto, maana kanisa la Korinto lilianza kuwa, wakati ule zinaa ilikuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Biashara ya uchangudoa ilikuwa ni ya kawaida kabisa kabisa. Yaani kuonekana unanunua changudoa zama zile kwa Korinto, hakuna anaye kushangaa. Anaona ni kawaida tu, maana jamii imezoea hivyo, jambo la kawaida. Paulo akaja kuwaandikia sasa Wakristo, anawaambia hivi, ninyi mnajua Mnachokifanya? Mnaelewa madhara ya kuungana kimwili na mtu? Paulo akawaambia hivi, au hamjui ya kuwa yeye aliyefanya mapenzi na kahaba amefungamanishwa naye? Hapa anaongea na watu wenye ndoa zao kabisa, haongei na wapagani. Anaambia hivi, mnajua mnachokifanya, ya kwamba mmeungana na huyu mtu kimwili, lakini mmeungana naye kiroho, nafsi zimeungana. Mnajua mnayoyabeba kiroho kwa tabia hizo mnazofanya nini? Wakorintho wakapewa onyo kubwa sana. Sasa najua unaweza kusema pastor, lakini mbona hapa anaongelea habari ya zinaa? Sikia, mtu yeyote unayemfurahia kwenye maisha yako, inawezekana haujafanya kitendo katika mwili, lakini ile furaha ya nafsi inaitwa intimacy. Ni muunganiko wa kinafsi, na kama huyo mtu ana madhara fulani yanaweza akahamia kwako. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama bado nitadadavua zaidi, alafu kesho nitamalizia, maana leo naigusa tu hii, kesho nitaimalizia vizuri. Kesho tuna muda mzuri, Bwana akituleta tena. Hujawahi kuona kuna baadhi ya watu wanapokuja kwenye maisha yako mambo yako yanaenda vizuri, lakini kuna watu walipokuja, ulipoanza urafiki nao, vitu viliharibika. Kama hujaelewa, utaendelea kuchunguza kwenye ubongo wako, utaelewa ninachomaanisha. Nenda tukaangalie. Na kwa sababu kwa lugha za Kiswahili, kwa lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu hatujui vizuri haya mambo, tunakimbilia tu kusema fulani ana mikosi. Hamjasikia hayo maneno haya? Lakini leo tunaiongelea kiroho zaidi. Lakini kuna baadhi ya watu wanapokuja, ile company ikija kwenye maisha yako, unashangaa vitu vinaenda. Mtu anakusimulia kabisa. Nakutana na watu nikifundisha mambo, ananiambia kabisa, mchungaji, ni kampuni yangu ilifanikiwa kweli kweli. Sasa mchungaji, sasa hivi ndio unaanza kunifungua akili. Nilipomwajiri fulani, nilishangaa kampuni yangu ilikuwa inakwenda vizuri kabisa kabisa. Nani? Ni wafanya biashara. Unapoanza kuwa partner na mtu kwenye biashara, wanasema tufanye biashara pamoja. Ninakuuliza swali, ulipiga magoti na kumuuliza Mungu kwanza, au ulifuata tu kwa sababu amekusimulia kuna faida hapo? Unajua mchungaji alivyonielezea akapiga yale mahesabu, nikaona kabisa hapa tunatoboa. Unatoboa, kumbe unatobolewa. Mtu anapokuja kwako sasa, tufanye biashara pamoja, tufanye biashara pamoja. Mpaka Yesu kuna mahali akasema wana wa giza wamekuwa na akili kuliko wana wa nuru. Hiyo sio sifa, ni lawama. Kwa sababu wao katika ufalme wao hawaingii ubia na mtu mpaka waende kuuliza kwa miungu yao. Aha. Kweli si kweli? Lakini wa Kristo, kwa watoto wa Mungu, wao wanakwenda tu ovyo. Nakupa ushauri wa bure. Kesho mnikumbushe nimalizie mafungu ya kutosha katika sehemu ya company sahihi. Lakini nakupa hili nikusaidie. Mtu anapokuja mnaungana katika biashara, katika jambo lolote lile. Iwe ni kijana unahitaji kuoa, iwe ni binti unahitaji kuolewa, acha papara. Muulize Mungu kwanza. Mungu ana njia nyingi za kuongea, ziko nyingi, na usikariri. Wengine wamekariri, anakuambia sasa nitapanda mbegu 3 za mahindi kwenye kopo moja. Hii moja naita Esther, hii nyingine hayo majina mnayoyajua hayo yote yanawekwa hapo. Itakayoota ndiye. Sikatai, lakini chunga hiyo style. Kati ya njia ambazo Mungu anazitumia sana kuongea na watu katika mambo ambayo hayajaandikwa kwenye Biblia kama mwongozo. Maana mwongozo wetu wa kwanza ni nini? Biblia ndio wa kwanza. Lakini kuna mengine huwezi kukuta kwenye Biblia umeandikiwa kwamba kwenye biashara yako hii ya nyanya ungana na fulani, hutakuta hicho kitu. Lakini Mungu anasema na wewe kupitia nafsi yako. Kuna wakati Roho Mtakatifu amekusemesha, Alikukosesha amani ulipohitaji kujiingiza kwenye biashara fulani, ulipohitaji kujiingiza kwenye mahusiano ya ndoa na mtu fulani, ulipohitaji kufunga ndoa na mtu fulani. Roho Mtakatifu alikukosesha amani, lakini uliforce. Msikilize Mungu. Sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yako ana faida. Na huyu mtu kutokuwa na faida kwako haina maana ni mbaya. Anaweza kuwa faida kwa mwingine, lakini sio kwako. Tusimame tuombe. Rafiki yangu uliyeko hapa na wale ambao wako kule mbali sana, utajiri wa afya ni muhimu. Utajiri wa marafiki sahihi ni muhimu. Lakini kumbuka tulisema wa kwanza kabisa ni wa kiroho. Ndio sababu kesho tutakuwa tatizo kwa wale ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Inawezekana uko hapa katika kanisa hili na unasema, mchungaji, kesho nahitaji kubatizwa. Wakati watu wengine wanatoka, wewe utabaki kwenye kiti ili upate maelekezo. Wale ambao mko mbali mnafuatilia kwa njia ya YouTube, kuna namba ya simu ya kwetu ambayo itakuwa inapita hapo, itakuwa inaandikwa mahala fulani. Tutumie ujumbe ya kwamba unahitaji ubatizo na mahali ulipo. Tutakuunganisha na wenzetu walioko maeneo mbalimbali. Tunawakilishi dunia nzima. Nchi yoyote ulipo, wewe andika tu jina lako, tutumie ujumbe kwa WhatsApp au tuma kwenye email yetu, tutakusaidia ili na wewe ukabatizwe sehemu sahihi. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa neema yako. Asante kwa kuwa wewe leo umetusemesha neno lako, tumelisikia. Najua katika masaa haya kuna watoto wako ambao wamekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini katika miili yao kuna magonjwa. Naomba wewe ambao uligusa watu ukoma ukatoweka, gusa kila mgonjwa akapate afya. Ninakusihi sana ukawaguse kwa mkono wako wa neema. Lakini pia kuna wale ambao wana misongo katika akili, wapatie amani yako, wapatie furaha, wapatie pumziko. Kuna wengine ambao na ndugu zao wanaumwa wako mbali, waguse kwa mkono wako wakapokea uponyaji. Ninakutukuza kwa kuwa utatuletea watu sahihi katika maisha, marafiki sahihi katika maisha, na wale ambao huenda hawafai utatusaidia kuwatambua. Tupe hekima na maarifa, tutembee katika barabara yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.